Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao mko sehemu mbalimbali duniani, leo ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 12, tukiwa tunaingia katika dua kubwa ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Tunafunga mwaka 2020 na tunafungua mwaka 2021. Kwa namna hiyo, kwa sababu sehemu mbalimbali duniani wanatufuatilia katika dua hii, tutatoa maelekezo kwa ufupi, ambapo dua yetu itaambatana na mambo makubwa matatu ama mawili. Dua yetu kwanza kabisa, tutakuwa na kisomo cha ufunguzi, kisomo kikubwa cha ufunguzi, bimaana ya kwamba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki ambazo atakazokuwa ametukadiria kwa mwaka wa 2021. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Lakini pia Mwenyezi Mungu atupe uhai wenye manufaa. Tuseme inshallah. Lakini pia Mwenyezi Mungu zile nuksi, hasadi, vijicho, vifungo vya mwaka 2020 visiweze kutukabili tena. Tuseme inshallah. Kisomo chetu kama mlivyoona, kuna vijana wetu hapo takribani watatu, mmoja amechelewa. Tutakuwa na surati Yasin, lakini ataongezeka hapo Sheikh Salum Juma ili naye aweze kukaa hapo. Watatusomea Yasini 40. Tuseme inshallah. Yasini hizi 40 itakuwa ni kinga, ni ponyo, ni shifau, lakini pia ni ufunguzi kwetu katika maisha yetu tunayoyahitajia. Tuseme inshallah. Na baada ya hapo, Allah atakapojalia, leo tutatoa fusho la mwaka la kufungua kheri na baraka ambalo watalipata kwa wale ambao walifanya jitihada kubwa katika kutoa wanyama hawa wanne. Tuseme inshallah, kwa sababu tutachinja hapa mbuzi wanne, na hawa mbuzi wanne ni sehemu ya kafara ya mwaka 2020 na mwaka 2021. Kama kuna mwanadamu anataka akutoe wewe kafara, basi kafara atatoka yeye. Tuseme inshallah. Kama kuna mwanadamu anataka akufunge wewe, basi atafungika yeye. Tuseme inshallah. Kila mmoja atapata fursa ya kuweka nia yake na kutia nia yake kwa mnyama huyo, ambapo majina yameorodheshwa katika karatasi hii maalum.
Na karatasi hii kuna majina matukufu makubwa kabisa kama yanavyosomeka: Zakiyu, Khabirun, Dhahir, Thabit, Shakur, Jabbar, Fardun. Haya ni majina matukufu kabisa. Majina haya ni kwa ajili ya kila mwanadamu ambaye anamtegemea Allah katika mambo yake na mambo yake yaweze kufunguka. Na mwaka 2021 ni mwaka ambao utakuwa kwa mafanikio kwa kila ambaye atakayekuwa amejishughulisha. Tuseme inshallah. Mwaka huu hautokuwa na magonjwa ya kufanana fanana. 2020 magonjwa mengi yalikuja duniani yalifanana, lakini mwaka huu hakutokuwa na mafanano. Katika magonjwa hakutokuwa na mafanano. Hata kama mmesikia kwamba kuna ugonjwa mpya umetoka duniani COVID-19, hakutokuwa na mafanano. Maana yake hautofanana na mengine na wala hautokuwa na kasi ya kumwambukiza mtu mwingine. Lakini pia mwaka huu wengi watapata mafanikio makubwa sana, na mafanikio makubwa haswa ni kwa sababu namba moja imetawala zaidi. Namba moja ni katika namba ya kimafanikio, namba moja ni katika hatua ya kwanza ya kimafanikio kwa kila mwanadamu ambaye anayetaka mafanikio, iwe shuleni, iwe kazini, kila mmoja anataka kuwa namba moja. Kwa hivyo tuko katika namba moja, namba moja yenye mfumo mkubwa wa kimaisha, namba moja inayotawala katika kila hatua za maisha yetu, namba moja ambayo mawili, aidha inaweza ikakufanya kuwa mmoja katika watu watakaofanikiwa katika maisha, sema inshallah. Lakini tuepushe, situfanye kuwa miongoni mwa mmoja ambaye atakayefeli zaidi maisha. Mungu atuepushe, tuseme amin. Ndugu zangu, baada ya hapo, hivi karibuni tulifanya ziara katika mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha, ambapo tulibahatika kwenda katika baadhi ya milima ikiwemo mlima Meru, mlima maarufu sana. Na mlima huu Mwenyezi Mungu ameleta neema kubwa, ameleta majabari, ameleta miti, ameleta mimea, ameleta mabahari, ameleta maziwa, ameleta mabonde, umeona bwana, ameleta mito, ameleta visima. Na katika maji haya kila moja ya aina ya maji yana baraka yake. Ukiingia katika YouTube yangu, ukisubscribe YouTube Sheikh Shariff Majini International, utaona ziara ambayo nimefanya, nikaingia kule chini katika sehemu ambayo maji yanatiririka, ambapo maji haya yanaitwa waterfall. Haya ni maji ambayo nafikiri Sheikh Abedi anayajua, yamekuwa gumzo sana na yamekuwa na umuhimu mkubwa sana, ambapo yatapatikana katika chupa maalum. Ni maji ambayo leo kabla ya kutolewa yatafanyiwa kisomo cha Surat Kahfi na mashekhe wetu ambao wamehudhuria hapo, na ni machache sana. Ni maji ambayo yataanza kutumika rasmi 2021 panapo majaliwa, tuseme inshallah. Tumeitanguliza dua hii kwa mahsusi kabisa, kwa sababu tuna mambo mahsusi na tuna mambo yetu ambayo kila mwanadamu anajua kabisa kwamba hayo mambo akiyafanya yatakuwa ni mujarabu kwake. Lakini kwa dua ambazo tutakazozifanya kabla ya watu kufanya maji haya, leo watamwagiwa hapa wote watakaoshiriki katika dua, ambapo tumeyaweka muhtasari katika chupa. Utakapoyapata maana yake utaanza kupaka, ili ule upako na utakaso wa dua itakayokuwa inasomwa hapo nje tutakayoianza, basi baadhi ya vitu na mambo Mwenyezi Mungu aanze kukuonyesha hapa hapa na aanze kukuonyesha katika matumaini ya maisha yako, tuseme inshallah. Kwa hiyo tutakuja ndani kwa hatua, tutaanza na wanaume, na baada ya kuanza ya wanaume tutakuja mmoja mmoja, alafu tutakuja safu za kina mama, mkija wanafuata safu nyingine mnaingia ndani, alafu tukirudi mnanuia. Tukishanuia maana yake nini? Tutarudi pale kwenye mbuzi, kila mmoja atanuia, wote mliochangia na wasiomchangia mtanuia, kwa sababu majina hapa ninayo hayo ambayo maalum yataingia katika lile dua letu kubwa sasa tulilolitilia nia. Wako watu ambao walituma gharama zao katika simu, basi ni vyema mkajieleza majina yenu muweze kuyapata, kwa sababu baadaye lile fusho litatoka kwa mpangilio wa majina watu kuitwa. Wale ambao watakaokuwa mikoani hawapo, wametuma namba zao, tutawaorodhesha. Kwa hivyo tutaanza na wanaume, mtakuja hapa mmoja mmoja kwa mstari, alafu rudi ukae, weka nia yako. Kama mbuzi hawako mbali, tutatia nia baadaye wakati wa kuchinja, kwa sababu tunataka tuanze dua, na dua yetu inaweza ikachukua takriban masaa 3 na kuendelea.
Tuseme insha Allah. Kwa hiyo naomba kila mmoja awe na utulivu, asiongee. Dua hii ni kubwa, asimbughudhi mwenzie. Na haya maji inshallah yatapatikana kote duniani, ulimwenguni, kwa wale ambao wametupigia simu sehemu mbalimbali. Kwa hivyo hatutaki mtu ambughudhi mwenzie, kila mmoja furahi na mwenzie, usinuniane na mwenzio katika dua. Mwambie salamu alaikum mwenzio hapo pembeni, muona bana, ili muwe na furaha, na usinune kwa kumnunia mwenzio. Haitakiwi kununa. Ukinuna maana yake umeharibu dua yako. Ikiwezekana hata mkumbatie kidogo ili usiharibu hiyo dua, msije mkaharibiana dua. Kwa hiyo tunaanza wanaume, tuje mmoja mmoja inshallah.
Nenda nenda. Geuka mbele na nyuma. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sheikh utakuwa unaambia nageuka mbele na nyuma. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Geuka, geuka, geuka mama. Waite wasimame waje, tuna muda mchache.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Twende, twende, twende.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahi arrahmani rahim. Ndugu zangu, tunaingia sasa katika dua, na dua yetu itatumika kwa masaa takribani matatu. Ni dua maalumu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme alhamdulillah. Kama nilivyozungumza Jumapili iliyopita, sote tuko ndani ya mwaka wa dunia. Tunao mwaka wetu wa Kiislamu, lakini tuko katika mwaka wa dunia au wa kidunia ambao ndio ratiba ya shughuli zetu ziko hivyo, yani zimepangika hivyo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko duniani na katika mwaka wa kidunia, kumshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya miezi 12. Katika miezi 12 wako ambao wamekumbwa na misukosuko mbalimbali, wako ambao wamekwenda jela, wako ambao wamefilisika, wako ambao wamepata maradhi makubwa, wako ambao wamepata misukosuko ya kila namna, wako ambao wameachika pia, wako ambao wamefiwa na watoto wao, wako ambao wamefiwa na wazazi wao, wako ambao wamefiwa na jamaa zao, wako ambao wamefiwa na marafiki zao. Katika historia ya dunia, mmoja kati ya mwaka ambao nao utaingia katika historia ya kidunia ni mwaka 2020. Kwa sababu mwaka 2020 tumeshuhudia matukio makubwa sana Na makubwa mno ikiwemo maradhi ya ghafla, ambayo maradhi haya yamepewa jina ya kirusi cha 19 au COVID-19. Kirusi hiki 19 ambacho asili yake kilianzia China, na baada ya China kikasambaa katika mataifa mbalimbali ya Asia, kikaenda mataifa ya Ulaya, kikaenda mataifa ya Amerika, kikaenda mataifa ya Amerika Latini, kikaja mpaka katika mataifa ya bara la Afrika na mpaka katika mataifa ya Uarabuni. Hivi tunavyozungumza, moja kati ya nchi ambazo kirusi kipya kimepatikana tena ni Uingereza pamoja na Nigeria. Tayari washatoa taarifa zao kwamba kuna kirusi kipya kimepatikana, na kirusi hiko ni tofauti na kile cha kwanza. Dua letu la leo la shukurani, la kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu, tuzidi kuomba kwamba kirusi hiki ambacho kimeonekana tena kipya duniani kiondoke kwa haraka na kisifike Afrika na wala kisilete madhara tena katika dunia. Tuseme inshallah. Wakiathirika watu wa Ulaya, wakiathirika watu wa Amerika, wakiathirika watu wa Uarabuni, maana yake sisi Afrika pia tutaathirika. Mfano, mwaka jana watu wameshindwa kwenda hija, na mwaka huu pia tuombe Allah ajalie akubali mfalme na timu yake ili watu waweze kwenda Maka kuhiji katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama. Tuseme inshallah. Kwa sababu tumeona Waarabu nao wameweza kuweka masharti mengi. Imefikia stage mpaka ile Kaaba imejengewa sasa, watu hawatopata fursa ya kwenda kuigusa Kaaba kwa kuogopa virusi. Maana yake mataifa haya yakiathirika, na sisi tusije tukaathirika. Allah atuepushe. Hizi dua mnazofanya ni muhimu sana, lakini fanya dua kwa shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa ya uhai. Tuseme alhamdulillah. Ndani ya miezi 12 unatakiwa ujitafakari, ujiangalie, ni lipi jipya, ni lipi la sasa, ni lipi la zamani ambalo umelipata au haujalipata, ambalo uko nalo au hauko nalo, ambalo linakutatiza au halikutatizi. Ni vitu vya kufikiria sana. Usifanye mzaha na Mungu, usifanye mzaha na dua. Angalia wapi ulipotoka, wapi ulipo, unapokwenda ni wapi. Turudie tena, wapi ulipotoka, tuseme wapi nilipotoka, wapi nilipo na wapi ninapoelekea. Sasa jiulize, huko ulikotoka ulifanya nini, na hapa ulipo unafanya nini, na huko unakoenda utaenda kufanya nini? Tupo katika maisha ya dunia, na ndio kwa maana tukaamua kuichagua siku ya leo maalum, ambayo leo ni tarehe 27, zitakuwa zimebaki siku tatu tu ili kuufunga huu mwaka na kuingia katika mwaka mwingine, na baada ya mwaka mwingine kuanza, panapo majaliwa katika mwezi wa Januari, basi insha Allah tutatangaza na dua nyingine kubwa ambayo tutachinja ng'ombe mkubwa zaidi hapa. Tuseme insha Allah. Tutakuwa rasmi sasa tumeanza kufungua visomo vyetu vikubwa vya dua ili Mwenyezi Mungu aweze kututakabalia madua yetu. Tuseme amin. Sasa kila mmoja kwanza ashike ubani wake. Na imani wote mna ubani. Kama ubani una, mwambie mwenzio akusaidie ubani japo kidogo. Shika ubani wako. Tusikilizane vizuri katika dua ya leo. Hakikisha hufanyi mzaha. Ukifanya mzaha ni wa maisha yako wewe, wala sio yetu. Ukicheza katika dua ni ya maisha yako wewe. Kumbuka umeacha shughuli zako, umeacha kazi zako, umekuja kwenye dua. Usikubali mtu akakuzungumzisha. Na kama una mtoto atakuwa analia, toka naye nje, wala mtoto wako asilete bughdha kwa wengine, utarudi naye baadaye. Tuelewane vizuri. Tutanuia mara mbili. Tutanuia kinuizo cha kwanza ambacho kitakuwa ni cha Kiarabu. Kinuizo cha pili ni cha Kiswahili. Na baadaye tutakuwa na kinuizo cha tatu. Baada ya kinuizo hiki cha kwanza patapitishwa Ubani huo ukoleze vizuri moto. Moto utapitishwa kwa kila mtu vizuri kabisa. Ndio maana tumewambia mkae safu. Wakati moto unapita utakuwa unanuia. Kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Sema alhamdulillah. Utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka mpaka leo, lakini utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia afya, lakini utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa neema ndogo na kubwa. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, pia utamshukuru Mwenyezi Mungu akujalie maisha mengine yatakayoanza yenye mafanikio makubwa zaidi ya 2021. Tumeelewana vizuri eh? Kinuizo cha kwanza. Kinuizo cha pili, baada ya dua hii kwenda, wakati mashekhe wetu watakapokuwa wanatusomea Yasini 40. Yasini ngapi? 40. Tuendelee kutia nia katika Yasini hizo 40. Zitaongozwa hapa na Alhaji Sheikh Salum. Wakati Yasini 40 zikiwa zinaendelea, mimi nitakuwa nasoma dua maalum. Wao wataendelea. Tutakapomaliza ile dua ya awamu ya kwanza, tutasomewa dua ya Tayyib al-Asma'i. Tutakaposomewa dua ya kwanza Tayyib al-Asma'i, tutakuja tena kusomewa dua ya pili ambayo ni maalum, itasomwa hapa na Sheikh Salum. Adau leo uko nayo, itaongozwa hapa, dua itakuwa ndefu sana. Na baada ya kusomwa hiyo dua, tutakuja tutamalizia na visomo vingine vikiwemo Waswila Shafi na kuendelea. Masheikh, kuna mtu yoyote mmoja ambaye ana mlango wa maulidi anaweza akatusomea mmoja? Akiwahi Sheikh Omar tutamwambia tupate baraka za kumsifu Mtume, lakini tutaingia baadaye katika istighfari. Kwa hiyo baada ya hapo ikikaribia saa 7 tutasimama, tutaswali, kila mtu ataswali kwa namna yake kwa kumshukuru Mungu. Hatutaki kuipoteza dua ya leo. Ukiwa Muislamu utaswali dhuhuri, ukiwa Mkristo umekuja kwenye dua, swali kwa imani yako. Anayekuhukumu ni Mungu, sio mimi. Baada ya hapo tunaendelea na dua yetu. Tukishamaliza saa 7:30 itahitajika tuchinje wale wanyama wetu. Tunachinja kwa jina la Mungu. Tunachinja kwa jina la nani? La Mungu. Tunachinja kwa jina la nani? La Mungu. Pale kila mtu atakuwa tayari ameshatia nia yake. Tutakapokuwa tunaendelea kuchinja, mashekhe wetu watasoma Surati Kahfi kuyaombea yale maji maalumu ya waterfall ambayo yanatoka katika mlima Meru, yenye baraka nyingi, maji yenye kutiririka kama yalivyokuwa yakitiririka maji yale kutoka juu mlimani, na ndivyo riziki itiririke kwako wewe mja wa Allah. Sema insha Allah. Kama yalivyokuwa yakimiminika maji yale kutoka juu mlimani, na ndivyo riziki imiminike kwako wewe mja wa Allah. Sema amin. Sema amin. Inshallah tutamtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa haya ambayo tumezungumza. Kila mmoja awe makini na mwenzie kwenye dua, tusifanye mzaha, tusifanye mchezo. Ukijihisi kwenda toileti, basi jitahidi ukitoka kule tawadha, udhu, usije ukakaa hivyo hivyo kwa wenzio. Tutasema astaghfirullahi mara 15, alafu tutamswalia Mtume. Sheikh atatupigia Fatiha, tunaingia katika hiyo dua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Inshallah kila mtu aweke nia yake binafsi sasa. Al-Fatiha. Endelea kuweka nia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Azizir Rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya al-adqan fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا متاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ma kanu yaksibun walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim fama istata'u mudhiyan wala yarji'un wa man nu'ammirhu nunakkisu fi khalqi afala yaqilun wa ma 'allamnahu shi'ran yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun wa la yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari naran fa idha antum tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Tuendelee kuweka nia.
Tieni nia.
Sheikh Shariff Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Shariff Majini, Facebook Sheikh Shariff Majini, Instagram Sheikh Shariff Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.